Karibu 360. Leo tunakupa review kidogo ya nguruwe wetu huyu hapa. Huyu jike ana mimba, alipandishwa tarehe 29 mwezi wa 4, ameshamaliza miezi yake mitatu. Tunatafuta sasa siku za mwishoni kwa ajili ya kuweza kupata vibwagala wapya kwenye banda letu, kuongeza idadi nyingine ya nguruwe wetu hapa. Machache tu kwamba ukishapandisha nguruwe, ulishaji unaendelea kama kawaida. Ndio hivyo, dawa huwa hairuhusiwi nguruwe kuchomwa dawa. Kama kuna changamoto, consult daktari wako wa mifugo hapa. Consult ijulikane tatizo na nini cha kufanya kama kuna changamoto yoyote. Lakini kwa nguruwe huyu, baada ya kumpandisha hatuna changamoto yoyote, hakuna ambacho tumechoma sofa mpaka sasa, na amefikia hapa kwenye hatua za mwishoni. Na kuna wale nguruwe ambao unakuta wana changamoto ya kutokushika mimba. Na moja ya changamoto huwa ni ndorobo. Ndorobo ikikaa vizuri kwa kweli kwa nguruwe, kushika mimba inakuwa changamoto sana. Aha, nguruwe wetu huyo. Na dalili ya nguruwe ambaye anakaribia kuzaa, hizi chuchu zinaanza kujitenga kama hatua za mwanzoni zinavyoonekana hapa, walau zinaanza kujiachia kwa kwenda chini. Hapo unajua kabisa ngoma inaelekea ulingoni, na njia ni inaanza kuwa kwenye mazingira ya kufunguka. Njia inaanza kuwa kwenye mazingira hayo ya kufunguka, kama unavyoona maziwa yetu haya yanavyoonekana. Kwa hiyo nguruwe hapo yupo kwenye tarehe za mwishoni. Kadiri anavyozidi kukaa vizuri hapo ndivyo ambavyo anakaribia kuzaa. Sasa nguruwe akishazaa, kwa sisi ambao mabanda yetu ni ya kama ambavyo yanaonekana hivi, chini tuna floor yetu hapa, rafu hii. Aha. Sasa mabanda yetu haya ya mabanzi hivi na mabati juu tumeweka, hakuna shida sana. Kuhakikisha kuwa una pumba zile za mpunga, sababu zinatengeneza mazingira ya joto kwa watoto. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unazo zile pumba, unazimwaga hapo, nguruwe waweze kuwa kwenye mazingira haya wa watoto. Na baada ya muda fulani, kulingana na mazingira hizo pumba utakuwa unabadilisha. Jambo lingine ni baada ya nguruwe kuzaliwa ni kufuatilia nguruwe asije akala lile kondo lile, maana maziwa yanakata. Hiyo hata kwa ng'ombe huwa ndivyo inavyokuwa. Hakikisha nguruwe wako hali lile kondo la mwisho. Alafu uhakika wa maziwa kutoka. Sisi hapa kuna nguruwe mmoja alizaa na maziwa yakawa na changamoto ya kutoka, kwa hiyo ikapelekea baadhi ya watoto kushindwa kupata chakula vizuri na wengine wakawa wamekufa. Kwa hiyo hilo la kuzingatia, uhakikishe maziwa yanatoka vizuri. Kama kuna changamoto, kauli yangu ni ile ile, kama una uzoefu wa kutosha unajua kipi cha kufanya. Kama sivyo, basi daktari ahusike, daktari ahusike. Ehe, karibuni sana, subscribe channel yetu, comment, share, tupe maoni yako, lakini pia tutakuendelea kukupa mwendelezo wa nini kinachoendelea kwa nguruwe wetu huyu. Stay tuned.